Mercy Wekesa, a former pupil at Samoya Primary and Junior School, is among the candidates who sat for the 2025 Kenya Junior School Education Assessment, the first cohort transitioning to senior secondary school under the competency-based curriculum. Despite scoring an impressive 54 points, Mercy's dream of pursuing fine art at Cardinal Otunga Girls High School is at risk due to lack of school fees.
Kwa majina naitwa Maslin Wekesa na Nyama, natoka Namanjalala, Samoya sub-location. Nilisomea Samoya Junior Secondary, nikapata point 54 na niko nyumbani kwa sababu wazazi wangu bado hawajapata school fees.
Her mother, Diana Wekesa, is now appealing to well-wishers and the government for assistance, saying her door-to-door jobs are not enough to raise the required fees.
Ninaomba tu kwa yule amesikia hii sauti, MP, gavana wetu na George Macharia ambaye ni mkubwa wetu, naomba tu kama umesikia hii wito wasikie, alafu wanisaidie nipeleke mtoto shuleni. Sasa niko na mtoto shule nyumbani na aka analia tu na nimekosa pesa.
According to the family, the annual school fees amount to 60,000, excluding other basic school requirements, a cost they say is beyond their means.
Inahitajika 60,000 kwa mwaka na wanasema nipeleke shilingi 10,000 saa hizi ndio mtoto kama kuingia aingie.
Mercy's father is a small-scale farmer. While other grade 9 candidates have already reported to their respective secondary schools, Mercy remains at home uncertain about her future.
Naomba tu kama kuna yule muhisani yule anaweza saidia governor, wabunge, watarajiwa, Mheshimiwa Mwasame, kama wamesikia mwito wangu wanaweza kusaidia mimi. Huyu mtoto amechelewa, hata saa hizi akikaa kwa nyumba analia tu, anataka kwenda kwa shule, lakini sijiwezi.
The family hopes that support from the government or members of the public will help the bright student continue with her education.
Naomba MCA, MP na wale wote ambao wanataka wako na nia njema waweze kunisaidia ili niweze kujiunga na high school, niweze kusoma, niweze kuwa mchoraji bora